20 sura mstari wa kwanza hadi wa 6.
Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu maelfu elfu wanipendao kuzishika amri zangu.
Hello? Anasema usiabudu miungu nini mingine. Maana nyingine ni kwamba miungu mingine inataka kuabudiwa. Sasa anakupa agizo kwamba usiabudu miungu mingine. So kama miungu mingine inataka kuabudiwa na Mungu anasema usiabudu miungu mingine, watafanya nini ili wewe uweze kuiabudu? Watafanya nini ili wewe uweze kuiabudu? Lazima watengeneze vita na wewe. Lazima watengeneze mapambano na wewe ili uweze kuiabudu. Si kama unaelewa vizuri. Wanapoweka vita na wewe, wanaruhusu mlango wa wewe kufika mahali ukahisi kama Mungu hawezi, unaanza kuhisi wao wanaweza. Na kwa kuwa Mungu anaga haraka, Mungu anaga pupa, Mungu ni wa utaratibu. Kuna majira unaweza ukaenda kujaribu kwenye hiyo miungu na ukashangaa na kupa majibu kwa haraka kuliko hata kwa Mungu. Na ukasema sasa hapa ndio penyewe, yule Mungu sio. Na Mungu akabaki anakuangalia. Ngoja nikwambie tabia ya Mungu, wewe humlishi, humveshi, humwekei luku, humlipii kodi. Kwanza huna hata unachofanya mbele za Mungu akasema kweli ninaweza nikatetemeka kwa ajili ya huyu mtu. Hana, huna. Pumzi hiyo unapumua ni ya kwake na ni bure. Wewe ndio unajitia mashauzi kujiona ina uzima, lakini wewe sio chochote wala kitu mbele za Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu, maana wewe sio chochote, huna la kumfanya Mungu atetemeke na wewe. Otherwise wewe utetemeke na yeye. Kwa hiyo Mungu ukitaka kumwacha, Mungu ana shida. Mwache. Hana nini? Wala hana pressure na mtu kama wewe. Wewe ndio una pressure. Wewe ndio una nini? Labda Mungu anaweza, Mungu atetemeki bwana. Mungu ana watu. Mungu anafanyaje? Ngoja nimwache Mungu niende. Mungu anakuacha na utapata unachokitaka. Lakini the end, mwisho wa maisha yako ni upi? Utarudi kwa mwenyewe. Hiyo ndio siri ya Mungu. Hana pressure na wewe. Maana anajua kukuruka mbio za sakafuni uishia wapi? Utarudi tu. Utafanyaje? Sasa ukirudi pale ndio sasa anachukua zamu. Anachukua nini? Zamu yake sasa. Ehe, niambie bibi wewe. Hihi, niambie. Yeye unajichekesha mbinguni kula kofi. Niambie bwana wewe ulikuwa unajifanya unatamba sana. Sasa umerudi. Ndio hapo anasema watu watalia na kusaga meno wakitamani kwa duniani, lakini watashindwa. Maana Bwana aliwaacha wajaze vikombe vyao, lakini kuna majira watarejea. Wakati watarejea, Mungu anachukua nafasi. Wakati Mungu atachukua nafasi, ni heri wewe ungechukua nafasi kuliko Mungu. Mungu anaanza kufungua sasa uchungu wake. Chukua nini? Uchungu wake. Ina maana wewe kajitu, wewe ulishindwa kuniamini mimi, ukanidharau, ukanitukana. Sasa na mimi nataka nikuoneshe. Kama nakubanika unakuwa kama nyama ya mshikaki ya shilingi 100 100 Kariakoo. Utabanikwa, utakuwa mwekundu, utaiva. Ni heri kumwishia Mungu katika maisha yako kuliko kuishia dunia na mali za ulimwengu. Yesu akasema inakufaa nini upate ulimwengu wote na ukose uzima wa milele? Ina maana uzima wa milele una thamani kuliko utajiri, kuliko mali, kuliko furaha ya dunia, bali uzima wa milele unayo yote. Inakufaa nini ukose, upate ulimwengu wote na ukose uzima wa milele? Tunauhitaji utajiri, tunahitaji mafanikio, lakini lazima tukae katika njia ya Mungu ili yeye aweze kutuinua, yeye aweze kutubariki. Pasipo kukaa kwenye njia Mungu anataka, hatutaweza kubarikiwa. Mwisho wake tutatafuta miungu mingine. Miungu mingine ipo kwa ajili ya kutaka kuabudiwa kama alivyo Mungu.
Ndio maana Mungu akatoa agizo, amri ya kwanza, usiabudu miungu mingine ila ya mimi. Kwa hiyo miungu mingine ipo kwa ajili wewe uiabudu. Vita utakaoiona ni kwa sababu wao wanataka wewe uabudu. Vita yako na wao ni kuto kuabudu. Ukianza kuelewa siri ya kuabudu, siri ya kusujudu, utaanza kuelewa siri ya Mungu ilipo. Watu wengi shetani anapambana ili wao wamwabudu, na wao hawajui siri ya kuabudu. Wanaanza kuabudu mali. Tunataka mali, yaani nitapambana inavyowezekana, nitafight inavyowezekana, nipate mali, hata kwa kutoa kafara. Mtu anaamua kuacha njia ya Mungu na kwenda kwenye njia za giza kuiabudu, na mali anazipata. Lakini swali, mwisho wa mali utakazokuwa nazo ni nini? Hichi ndicho kinatufanya tuwe na hofu ya kumwamini Mungu, tuwe na hofu ya kubaki na Mungu. Mwisho wa mali utakuwa nazo, mwisho wa kila kitu utakuwa nacho, mwisho ni nini? Hatuna shida, miliki magorofa, miliki magari, lakini mwisho unaujua? Ulizaliwa hujui ulikotoka wala unakokwenda. Ufahamu uliupatia kipindi unakuwa. Leo unahisi ufahamu wako ni zaidi ya Mungu. Kuna wrong mistake unaitafuta. Kuna mistake unaitafuta, na hiyo mistake itakufanya ujute. Si kama kuna watu wananielewa. Ukianza kuelewa kwamba Mungu wakutanisha maskini na matajiri, utaanza kuona kuwa mambo yote ni ya kawaida. Yesu akauliza, je, mwili si zaidi ya mavazi? Ina maana kwamba mwili wako hata ukikosa mavazi, kama mwili uko salama, mwambie Mungu asante. Je, uzima si zaidi ya chakula? Ina maana ukiwa na uzima hata ukakosa chakula, mwambie Bwana ninakutukuza. Hello? Lakini watu wengi wamefika mahali kwa ajili ya mali na utajiri. Wanafika mahali wanatambua kumwacha Mungu na kwenda kuutafuta utajiri. Maana yake wanaabudu utajiri, na Mungu anatafuta watu wa kumwabudu yeye. Na maana nyingine ni kwamba ukimwabudu Bwana, mali itakuja kwako kwa jina la Yesu. Ukijua siri ya kuabudu, mali itakujilia kwa jina la Yesu. Siri ipo kwenye kuabudu. Mungu anatafuta watu wanaomwabudu.